There will be no me.
Kipusa huyo mshindi upande wa kinadada Asisat Oshoala, mchezaji mzuri sana na timu ya Barcelona na timu ya taifa Nigeria. Naam, tukunje jamvi hivi vizuri tuzo za CAF mwaka 2023 washindi. Maanake tumeangalia hawa wawili, lakini kina nani wengine ambao walituzwa hapo jana? Mchezaji wa msimu upande wa wanaume Victor Osimhen achezea Napoli na Nigeria. Mchezaji upande wa kinadada Asisat Oshoala ambaye achezea timu ya Barcelona na Nigeria. Kocha wa msimu si mwingine bali ni Walid Regragui. Huyu Walid alisaidia Morocco kumaliza katika nafasi ya 4 katika michuano ya kombe la dunia kule Katari. Kwa hivyo ni mmoja wa wakufunzi ambao wana tajriba duniani. Kumaliza katika nafasi ya 4 duniani si kazi rahisi, au sio? Tuendelee mbele. Upande wa kina dada ilikuwa ni Ayos Desire ambaye ni kocha kule Afrika Kusini. Timu ya taifa ya msimu upande wa wanaume, naona kocha ameshinda, timu yake pia ikatuzwa kama timu ya taifa ya msimu upande wa wanaume. Timu ya taifa ya msimu upande wa kina dada Asisat. Naona Nigeria hiyo wakatuzwa upande wa kina dada. Tuendelee mbele, tuzo hizi za CAF, tuzo za barani Afrika. Kipa wa msimu ni mzao wa Morocco Yassine Bounou. Nani hasi asemjue huyu Bono bwana. Kipa wa msimu upande wa kina dada ilikuwa ni Chiamaka Nnadozie. Chezea Paris FC na Nigeria. Alafu kwa tuzo zote zile huwa kuna talanta chipukani, most promising, talanta ambayo bado ndio inaanza kuonyesha dalili za kutaka kushamiri. Upande wa kina dada ni Nesrine El Chadi, chezea timu ya Lille kule Ufaransa na nchi ya Morocco. Tuangalie upande wa wanaume ni kina nani? Upande wa wanaume wavulana hawa ni Lamine Camara ambaye achezea timu ya Metz kule Ufaransa na ni Msenegali huyu. Klabu ya msimu upande wa wanawake ni Afrika Kusini Mamelodi Sundowns, huku upande wa wanaume ikiwa ni Al Ahly ya Misri. Kwa hivyo ndio tuzo za CAF barani, yani tuzo za soka barani Afrika. Naam, ni za mwaka 2023. Kwa hivyo tuwie radhi, nembo sikuchanganya changanya bwana, ni za mwaka 2023. Tuangalie michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, maanake ni michuano ya mwisho.